Sema kama muda wa maandalizi ni tatizo, lakini kwenye mazingira yenye tumo ndani kucheza mechi za mashindano ya Afrika, mechi za ligi, mechi za FA, ni inakuwa kama kawaida kucheza kila siku tatu. Sasa kwa hiyo tunaamini kama sana sana mchezo wa kesho, preparation ya kwetu hivi ni sana sana recovery. Juu tumecheza mechi juzi, hivi ni recovery na sana sana kutengeneza watu kiakili, kuingia kwenye mechi na concentration kubwa, juu tunajua kama ni mechi haitokuwa rahisi. Tunakumbuka mechi ya kwanza tumechezea kule nadhani ilikuwa Mwanza, tukafunga 1-0, wakapata penalty, kipa kaokoa wa kwetu. Sasa tunaamini kama ni mchezo na pia tunaamini kama hiyo mechi ilikuwa ni mechi moja ya mechi zenye tumepata usumbufu mkubwa ndani ya uwanja. Sasa tumejiandaa kesho, tuko tunaelekea kwenye ukingoni wa ligi. Sasa kila pointi ziko very important kujutu kuelekea kwenye kufulfill malengo ya club. Sasa kwa hiyo tunaamini kama kesho tutakuwa vizuri kiakili, kiufundi, kwa kusema tukabiliane na timu nzuri ya Kagera Sugar.
Nakaribisha maswali kwa mwalimu. Karibuni. Karibuni kwa maswali. Mwalimu, mchezo wa kesho tutegemee mabadiliko yoyote kwa wachezaji?
Nikizani mabadiliko yanapaswa kuwa juu. Juzi tumecheza mechi, kuna wenye pia wameanzia benchi hiyo mechi, na pia kuna unapaswa kufanya rotation kidogo juu, uingize watu wenye wana nguvu zaidi, na pia na mind zenye ziingie ziko fresh, lakini sio ni kufanya pia hata unafanya mabadiliko unaangalia usiadhiri balance ya timu, tubaki kwenye juu, tubaki na level ya performance yenye tunapaswa kuwa nayo, lakini mabadiliko yanapaswa kuwa.
Sawa. Swali lingine kwa mwalimu? Karibu.
Coach, tunatusikia kutoka kwako kama kuna wachezaji ambao watakosekana kabisa kwenye mchezo wa kesho, kama ni majeraha, lakini pia na majeraha ni Morrison, lakini Delea kwenye mchezo uliopita amepata kucheza. Tuna nini cha kuzungumza hapo?
Kwa huyu wakati kitu kizuri kwa huyu wakati naweza sema kama squad imekuwa imepanuka. Wachezaji wenye walikuwa kwenye injury wamesharudi. Morrison amerudi, Bryson amekuwa ameumia na yeye karudi mazoezini. Naweza sema kama hivi machaguo amekuwa mengi zaidi, lakini pia Morrison hatuwezi kumurush kuingia kwenye mchezo, ni kumubuild polepole fitness yake, fitness game ya kwake, juu tusisahau kama mchezo wake wa mwisho ilikuwa ni tarehe 26 mwezi wa 12 against Azam tarehe 25. Sasa nasikia miezi yenye imepita karibuni miezi 4 hajacheza. Sasa sio mtu mwenye atapita na ingia kupata namba wala kupata dakika mingi, inabidi tu build polepole kuanzia hapo juu, pia tufanye prevention pia injuries irudi, lakini tunaamini kama tuko kwenye njia nzuri.
Afya. Kikubwa sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba mchezo huu tunafahamu ni mchezo muhimu, lakini tunafahamu kabisa kwamba Kagera si timu rahisi na mechi kati ya Kagera na Yanga haijawahi kuwa mechi rahisi. Kwa hiyo kikubwa sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunapambana kupata alama zote tatu.
Swali kwa mchezaji?
Kwa nafasi iliyopo kwa Kagera Sugar, wana kiu ya kupata alama tatu ili wazidi kupanda kutokana na competition ya game ilivyo. Kwa upande wenu kama wachezaji, saikolojia imekaaje ili kupambana na mapambano ile kesho?
Kwanza kabisa mechi ya kesho ni mechi ambayo kila timu ina malengo yake. Kwa hiyo Kagera wana malengo yao, lakini pia sisi kama Young tuna malengo yetu. Kikubwa sisi tunapambana kupata alama tatu kuhakikisha kwamba tunaendelea kukaa juu ya table ili kuhakikisha tunatimiza malengo yetu ambayo tumejiwekea sisi kama timu.
Kuna swali? Karibu.
Dennis Nkane, ukiangalia mchezo uliobakia kumaliza ligi, mchezo sio mingi sana, lakini mingi mahesabu ya kibendera. Tayari nje kwa mashabiki wa klabu ya Yanga wameanza kuhesabu wenyewe, bado michezo mitatu tu tuwe mabingwa. Umeelewa? Kwenu sasa kwenye dressing room tunaelekea mchezo wa Kagera na mchezo uliobaki kwa ujumla, ni namna gani mnaweza mkawa mnayachukua hayo na kubaki kwenye njia yenu mliofikia mpaka sasa bara kwenye ligi na kuchukua ubingwa?
Kwanza kabisa sisi kama timu tunafahamu bado hatujawa mabingwa. Kwa hiyo kila mchezo unaokuja mbele yetu ni mchezo ambao tunahitaji kupambana ili kuelekea kwenye mbio za ubingwa. Tutakuwa mabingwa mpaka pale ambapo tutatangazwa kuwa mabingwa. Kwa hiyo sisi kila mchezo kwetu sisi ni finali kuhakikisha kwamba tunapambana kupata alama zote tatu mpaka pale ligi itakapoisha.
Sawa. Lolote ulizungumza kwa ajili ya washabiki wa Young Africans Sports Club.
Kwa mashabiki wa Yanga, wanachama na wapenzi wa mpira, siku ya kesho tunaalika katika uwanja wa Chamazi kuhakikisha kwamba mnakuja kutunga support sisi kama Yanga, kuhakikisha kwamba tunaendelea kupambana katika malengo ambayo tumejiwekea sisi kama timu.